Asante, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwaminifu, El Shaddai, Jehova Shama, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Mungu unayetupenda, unayetuwazia mema usiku na mchana, wala upendi tupotee, unatamani tuufikie ule utimilifu wako Kristo. Asante kwa wote ambao mbali na karibu wanalisikiliza neno lako kwa njia ya mitandao na wengine pahali hapa kanisani. Asante kwa wote ambao wamezidi kujifunza na kupokea na kupokea miujiza. Tunasikia shuhuda mbalimbali, watu wanaombewa, wanapokea, wanauona mkono wako. Sisi nasi pahali hapa tunaomba, tumeziona nguvu zako. Basi leo jidhihirishe kwa namna nyingine, utufundishe tena, utupe siri ambazo Ibilisi amezificha kwetu, ili Mungu tuweze kukufikia na tupate kuwa na umoja ule wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu Kristo Yesu, mapana yake, kimo chake, kina chake na marefu yake. Basi asubuhi ya leo jidhihirishe kwetu siku hii nzuri ya leo, ili kila mmoja atakapolisikia somo hili aseme hakika mkono wa Bwana uko pamoja nami. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo la leo zuri sana, tamu sana, ambalo kila mmoja atakuwa anafurahi, anacheka anapokuwa analisikiliza, lakini mwisho wake tutakwenda kupokea kitu kizuri tena kutoka kwa Mungu. Lengo la Mungu anapotufundisha somo sio kutuhukumu. Lengo la Mungu kutufundisha somo si kututaka tupotee. Anatufundisha ili tupate faida. Kila mmoja anapolisikiliza neno, Mungu anataka apate faida, anataka apate kuinuliwa upya. Bwana asifiwe. Tuko tayari sasa? Somo letu la leo, kwa nini watu wengi hawautaki uzee? Hilo ni somo ambalo tutaenda nalo kwa muda wa kutosha. Kwa nini watu wengi hawautaki uzee? Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Wanaoyaelewa maneno kama haya ni wale watu walio rohoni, ndio wanaelewa huyu mtu wa Mungu anafundisha kitu gani. Lakini kama uko mwilini, kama uko kwenye dini, haya maneno yanaweza kuwa kero kwako. Lakini kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni, anayetaka kumwona Yesu, maneno haya kwake ni dawa, maneno haya kwake ni dhahabu, maneno haya kwake ni chakula cha uzima. Sasa twende tujifunze somo letu hili. Kwa nini watu wengi hawautaki uzee? Ni somo ambalo litatupa vitu vizuri, litatupa ufunuo mzuri. Kwa nini watu wengi hawautaki uzee? Mamilioni ya watu duniani wanaupiga vita uzee kabisa, tena kwa nguvu zote. Utaona wababa nao tunaupiga vita uzee kwa nguvu zetu zote, na kama nitakuwa nakugusa basi unisamehe, lakini ndio somo lenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Unafikiri ni kwa nini utaona wababa wengi tunanyoa vipara? Unajua ni kwa nini sana? Wachache wananyoa vipara kwa sababu ya kazi zao, kwamba ninakwenda kazini sitaki kuchana chana nywele, lakini asilimia kubwa ya wababa wengi, watu wazima waliopitiliza ujana, wananyoa nywele zao kwa kukwepa imvi kichwani. Hawataki imvi, hatutaki imvi, hatutaki. Kwa hiyo tunapiga vita imvi kichwani kwetu, hatutaki imvi ziwepo katika vichwa vyetu. Kwa hiyo ili sasa watu wasituelewe, kwa hiyo tunapiga kiwembe, kwa hiyo kipara kinaonekana kichwani, lakini ukiangalia kwa mbali unakuta maotea ya zile nywele, vile vipisi vinaonekana kabisa kwamba zile ni mvi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wa baba wengi ukiona wamenyoa vipara, ujue tunaupiga vita uzee. Amena. Wengine kwa nguvu zote utakuta wa baba watu wazima kama mimi kwa mfano, unakuta kichwa kizima amekipaka dawa nyeusi, amekipaka dawa nyeusi kwa kinyozi. Kwa hiyo anataka nini? Hataki kuziona zile nywele nyeupe, hataki kuona imvi. Kwa hiyo kwa kuzificha zile imvi, anajitahidi sasa, anapiga dawa ile nyeusi, naifahamu kwa jina lake, anapiga ile dawa nyeusi.
Kwa nywele zote zinaonekana kuwa ni za kijana. Anaupiga vita uzee. Na wengine tukiona nywele nyeupe inatokea kichwani, labda ziko mbili tatu, kwa hiyo unaenda kwa kinyozi, unamwambia hebu lete mkasi, hebu kata hii nywele, hii nywele nyeupe nyeupe kata. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuuchukia uzee. Watu hatuupendi uzee. Asilimia kubwa ya wanadamu hawaupendi uzee, ila ni kwa sababu tu ni lazima, basi inabidi tukubali. Lakini ungeuliza watu wengi, ukawauliza vipi unaupenda uzee, atakwambia sipendi uzee, nilitamani niendelee kuishi kwa kijana. Lakini si hilo tu, wengine tukiamkiwa shikamoo, shikamoo baba, shikamoo mama, mwingine anachukia kabisa. Kwa nini unaniamkia shikamoo? Kwa nini unaniamkia shikamoo? Nashangaa mtu amenuna wala hajibu, amenyamaza kimya. Shida ni nini? Anaupiga vita uzee, hataki kabisa kuamkiwa shikamoo mzee. Anataka aongee kama kijana, apige story kama kijana, aongee na vijana. Anakwambia uzee mwisho Chalinze bwana. Hapa uzee Dar es Salaam hamna uzee hapa. Uzee huko huko, huko huko mlikotoka ndo kuna wazee. Hapa hakuna wazee bwana. Kabisa mtu anapinga hapa, sitaki uzee. Anatamani aambiwe vipi brother. Anatamani aambiwe kaka za saizi. Hataki kuambiwa kabisa habari za uzee. Na wamama nao watu wazima kwa bidii wanabadilisha mitindo ya kuseti nywele. Mara zimekaa kwa huko, mara zimekaa kwa hivi, mara amezibandua zimekaa hivi, mara zimekaa zimenyoka, sijui, yani vitu vya ajabu ajabu, kujaribu tu kutafuta ujana, kujaribu kutafuta ule muonekano mzuri ili tuonekane na sisi bado tumo. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini wengine, kuna kampuni moja inaitwa GNLD, ni kampuni ya Kimarekani, iko kule, makao yake yako kule Afrika Kusini. Hawa nao miaka ile ya nyuma walikuja na mambo yao na wenyewe ili kujaribu kupiga vita uzee. Wanasema kwamba wana dawa ambayo wanaiuza iko kwenye kichupa. Hiyo dawa wanasema kwamba ukijipaka usoni, basi yale makunyanzi kunyanzi ya uzee yote yanaondoka. Shida ni kitu gani? Shida wanatafuta namna ya kupiga vita uzee, hawautaki kabisa uzee. Mimi sitaki kuitwa bibi. Na wengine hapa tukiitwa babu tunakasirika kabisa. Huyu vipi ananiita babu? Mi babu. Tunajaribu kutafuta maneno mazuri mazuri ili nisiitwe bibi, nisiitwe babu. Tunajaribu wakati mwingine kwa mama, watu wazima sana, unaona unajaribu kujiparua. Mama mmoja aliniambia, nilikutana naye hospitalini, akasema mimi najitahidi kuupiga vita, najaribu kuupiga vita uzee. Mimi unavyoniona nina miaka 55 hivi, lakini najitahidi kujikarabati ili nionekane na mimi bado kijana. Kwani uzee ni mzuri? Nampenda sana yule mama. Kwani uzee ni mzuri? Na mimi ndiyo somo langu. Ni miaka kama mitatu imepita, nilikuwa naongea naye, nikawa najiuliza swali, miaka imepita hivi, kwa nini? Kwa nini hivi zikitokea kichwani hatutaki? Kunyanzi likianza kutokea usoni hatutaki. Kuna vile viotea otea vinakuja usoni, unakuta kuna kiotea fulani wakati kijana huwa havipogwi, lakini ukishaanza tu utu uzima unakuta maotea fulani yanakuja usoni, kitu kinaota hivi, kitu kinaota namna hii. Watu wengi hatupendi vitu hivyo, hatutaki kuviona, na tunajitahidi labda tungeenda hospitali tupate dawa ya kuviondoa, lakini hakuna jinsi tena. Uzee ndio umeshaingia, utu uzima ndio umeshaingia. Vitaendelea kuota tu na vitaendelea na vitaendelea. Lakini kwa kweli kama kungekuwa na uwezekano, hata ningekuuliza swali hivi, rafiki yangu, ingewezekana wewe na mimi waturudishe miaka nyuma kidogo, tuwe vijana vijana hapa, kila mtu angenyosha mkono. Hata mimi baba nataka ningekuwa binti binti. Uongo kweli?
Muulize jirani yako, vipi leo tungemwomba Mungu aturudishe tuwe vijana vijana wa miaka 30, 25, 20. Vipi leo ingetokea hiyo ofa? Ungesemaje? Si ungetaka? Hebu muulize jirani yako anachosema hapo alipo, au iulize nafsi yako, utaona kila mtu anacheka. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli kwamba yani kila mtu anatamani awe kijana. Hebu naomba niulize swali. Wangapi wa mama tulioko hapa na wa baba, mimi mmoja wapo, ambao tunasema kwa kweli mchungaji, yani kama leo kungetokea ofa malaika waje waseme nani anataka kurudisha umri wake uwe kijana, mimi wa kwanza. Mimi ningesema na mimi sasa nianze kutafuta mchumba mpya. Uongo? Yaani unatamani kwamba yani ningekuwa na macho nitafute na mimi mume mpya. Uongo? Sasa ucheke basi kama kweli naingia. Unajua watu wengine hata ukiwachekesha wananuna. Ukinuna wananuna. Lakini huo ndio ukweli. Umemuuliza jirani yako amekwambiaje? Hiyo ofa ingetokea si mimi ningeandika barua tena ndefu kabisa kwamba please God, hebu naomba unirudishie kidogo hata miaka 20 tu. Maana sasa miaka 50 hii naona ninapiga hatua. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua ibada nyingine sio za kucheka. Sio unakunja uso kwamba leo napiga tena nyundo nini? Leo hamna mizimu leo. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni sharti tu, ni lazima tu kwamba tumelazimishwa tu kwamba lazima tuwe wazee, lakini kwa kweli kama sio sharti hili, hapana, tungesema uzee, hebu uishie huko huko Chalinze. Tungesema uishie huko huko Chalinze. Ukimwangalia mke wako naye usoni anaanza kubadilika, sio yule. Ukimwangalia mumewa anaanza kubadilika, sio yule. Yupo yupo tu. Halo? Wengine kwa kweli umri umeenda, lakini tufanyeje sasa? Wanajitahidi na wao. Ni mtu mzima. Yaani ni mtu mzima kwa kweli. Lakini utakuta na yeye wamo, lakini hawavumi. Anajitahidi na yeye anapiga suruali lake la kibinti binti na yeye. Sasa kiuno kishapinda hivi. Kwa hiyo anaendaenda tu naye kama binti fulani na yeye mtaani hapo. Unaona kabisa kwamba hii suruali hii ilikuwa ya mabinti, lakini mama anapiga vita uzee na yeye kama suruali. Kwa hiyo anatembea kama kaa tu, anaenda hivyo hivyo. Tuvumiliane hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua bwana, kuna watu wengine anavaa nguo mpaka unasema no. Sasa huyu bibi, mama au ni binti, shida anatafuta ujana, anapiga vita uzee. Uzee watu hawautaki. Muulize jirani yako, mwambie vipi wewe mzee, mwambie mzee vipi? Atakutolea macho, akamwambia wewe vipi? Mimi mzee wa wapi? Kila mtu anapiga vita uzee. Uongo kweli? Kanisa, uongo kweli? Uongo kweli? Hii tufanyeje sasa? Ndio imetukuta hivi. Tunakubaliana nayo, tutabanana tu momo. Tunakubaliana na hali, lakini kwa kweli tunajitahidi sana, hatutaki uzee. Japo hatuvutii, lakini na sisi tumo hivyo hivyo. Tunaenda humo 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 humo. Bwana asifiwe. Wengine sasa, hebu niangalie basi usoni. Unajua leo sina maandiko, na maandiko 10 tu. Leo sina maandiko mengi. Wamama wengine sasa na wao. Jamani, mimi hili ni somo, nimepewa somo, kwa hiyo nisikilize. Amina.
Amina.
Wamama wengine sasa watu wazima 50 kwenda mbele hivi. Unakuta na yeye amevaa inaitwa nini ile ya huku? Sindilia, inaitwa sindilia. Anavaa sindilia eti imuonyeshe na yeye kwamba ni saa 6. Sasa mimi najiuliza, shida unataka saa 6 ya nini? Nataka na mimi nionekane mtaani kwamba na mimi maziwa bado ni ya mabinti mabinti. Kwa siku hizi kuna sindilia za saa 6.
Zipo. Nilienda dukani namtafutia sindiria mke wangu siku moja kule Kariakoo. Pale mtaa Msimbazi ule. Hiyo nilipoingia dukani wakaniambia, wewe unataka sindiria gani? Ya saa 6. Hello. Nikamwambia wewe nipe yoyote tu, shilingi ngapi? Ama shilingi 16,000. Lakini ya saa 6 20,000. Unaona kutafuta ujana 20,000 sindiria inauzwa. Na wamama wanaingia umo, wewe lete hiyo hiyo bwana. Shida nini? Nataka saa 6. Anataka saa 6. Uongo kweli? Wamama anaongea uongo au kweli? Anaupiga vita uzee aonekane ni saa 9. Unajua ziwa likilala limelala tu. Hata ukilazimisha utaonekana tu. Linatuna alafu linasepa hivi. Kwa hiyo inaonekana tu kwamba hili ziwa hili limelazimishwa. Uongo. Unajua tu limelazimishwa. Lakini shida kubwa, unajua shida kubwa nini? Anapiga vita uzee. Kwamba we uzee umetoka wapi na mimi? Ndio umeingia, hautoki ng'oo. Yaani ndio unaendelea. We vumilia tu. Bwana asifiwe. Yaani we vumilia tu, ndio ishaingia hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo najitahidi na mimi niwemo katika wale ambao wanaonekana maziwa yao yamesimama. Lakini wengine sasa nao umri umeenda kweli, ana watoto watatu watano. Sasa unamkuta anavuta tabasamu usoni kama la binti. Yaani analivuta, analazimisha amja wa kutaka kwenye anga zao. Akiwa kwenye anga zake mtaani huko, yaani huko huko pembezoni, unamkuta amekazana kabisa, analemba, analemba macho sasa aishalembuka, yashalegea, lakini anajitahidi na ajifanye kama macho ya kijana. Kumbe ujana ni mzuri jamani, kumbe ujana ni mzuri kanisa. Watu wanaupiga vita kabisa uzee. Kwa hiyo atazungusha zungusha macho, anazungusha zungusha macho naye aonekane kama vile anatabasamu la kisichana. Unajua hao mabinti zetu 19, 20, 25, unajua yeye akicheka ni automatic. Kwa hiyo akicheka tu utapenda ile sura. Sasa mwenzangu na mimi 50 na sijui huko, ukicheka ukiweka tabasamu la kulazimisha hata alivutii. Sasa akikupiga picha hapo poa, utafikiri uko bafuni vile. Yaani unalazimisha. Yeye anajaribu kuvuta uso uonekane kwamba na yeye ni mdogo. Shida ni nini? Tunaupiga vita uzee. Hatutaki uzee uonekane kwetu. Unajua binti, ngoja nikwambie. Binti wa miaka 19, 20, 25, hajaolewa bado. Hajakutana na mikiki mikiki ya dunia. Hajakutana na mbwembwe za ndoa. Hajakutana na misuguano. Misuguano ya ndoa haijui. Hajajua kwamba kuna kukosa mboga, kukosa chumvi, kukosa mafuta, kukosa sabuni. Kwa hiyo yeye utamwona barabarani binti anatabasamu tu, anapita, kila anayemuona anatabasamu tu, anatabasamu tu, kwa sababu hajapitia mikiki mikiki ya maisha. Sasa mwenzangu na mimi tumepitia, tumeruka viunzi vyote, lakini unataka ulazimishe sura ionekane kama kabinti. Haiwezekani. Haiwezekani. Uzee ndiyo maisha ingia. Haiwezekani kufukuza. Sasa shetani janja sana anatuletea mbinu za ajabu ajabu na sisi tuonekane kwamba ni vijana na tunatakiwa tufanane na vijana. Na kwa kweli watu wengi tunaupiga vita uzee kwa nguvu zote. Wamama wengine najaribu kuongea, kujaribu, anaongelea purani vile. Naongea kwa nini watu wanaupiga vita uzee. Anamkuta mama kabisa anaongea, yani abe, yani mama mtu mzima sasa anaongea sauti ya kibinti, yani inakuwa kama mbuzi fulani anakoroma vile. Yani ndio uzee umekuja, ongea sauti ya kwako.
Ongea sauti ambayo ya umri uliofika. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwingine anataka amezeeka, umri umeshaenda, anataka na yeye apindishe shingo kama binti. Alipindiki tena, alishanyoka, lilishapindaga zamani, lishanyoka, ndio hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Haiwezekani tena umeshakuwa mtu mzima ukalipindisha shingo lionekane kama kabinti. Hapana. Shida yote hiyo ni nini? Shida tunaupiga vita uzee, hatutaki uzee, tunapiga vita vilivyo. Tunaufukuza uzee, uzee uondoke hapa. Ingewezekana kukemea kama vile mchungaji anakemeaga mapepo na uzee ungekuwa unakemea, wengi tungekuwa tunakemea pepo hilo. Uongo kweli?
Amina.
Uongo kweli? Kama ingewezekana wengi tungekemewa hilo pepo kwamba pepo la uzee toka. Lakini hiyo ni Mungu ameifanya, ipo itakuwepo, ilikuwepo, ipo itakuwepo. Na mwisho wake sasa ni kukubaliana nayo tu kwamba acha niwe hivyo hivyo. Wamama wengi wanapenda vijana katika starehe zao. Wamama wengi sana huwa wanapenda vijana katika starehe zao. Unajua hapa naongea watu wa kila namna, siongei tu waliookoka. Naongea na watu wengine ambao hawajaokoka, naongelea nao pia. Kuna mama wengi ambao wanapenda vijana, napenda vijana wa umri wa miaka 20, 22, 23, wanapenda kustarehe nao. Na utaona kabisa kwa mioyo yao yote wengine wanatumia gharama wa mama, halafu anampata kijana, anajitahidi, anamficha watu wasimuone, anamnunulia kila kitu kijana huyo, anampa fedha za kutosha, na anajitahidi tu ampambe pambe huyo kijana ili huyo mama apate kustarehe naye. Wababa nao hivyo hivyo. Wababa wengi macho juujuu wanaangalia mabinti. Wanaangalia mabinti umri huo niliyokuambia 25, 20, 25, 30, macho yako hivyo. Na wengine kwa kweli ndoa zimevunjika kwa sababu anaona mwenzake amezeeka. Anamwona mwenzake amezeeka, kwa hiyo anaona afadhali tu niachane nalo hili lishakongoroka, alafu mimi nitafute kijana, kijana mwanamke, kijana mwanamume ili niweze kuishi naye. Hiyo yote shida ni kwamba watu hatutaki uzee, tunataka ujana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Kwa nini wababa wengi, wamama wengi tunaupiga vita uzee? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ujana ni umri ambao unafurahisha macho, ni umri ambao unapendeza. Unaona, unakaangalia kabinti, binti mdogo, anapendeza, ni beautiful girl, kasichana kazuri, kanavutia, kanapendeza. Hata ukimwangalia binti, yani mwenyewe unafurahi kumwangalia. Unamwangalia kijana, ni handsome boy, kakijana kazuri, kanapendeza, kakivaa kweli nguo inakubali. Unaweza kuona. Hiyo ndio sababu kwamba mabinti au vijana wanapendeza sana. Wakute sasa wamevaa sare, wakute wamevaa sare za shule, labda za chuo au za sekondari. Utakuta ukiwaangalia wote wanavutia, wanapendeza macho yao. Si unajua shuleni hakunaga makorokoro mengine, nywele zote ziwe sawa, miguu yote iwe sawa, mikono yote iwe sawa, wako natural, wako yani wako asilia ile, yani ile Mungu alivyowaumba ndivyo wanavyokuwa. Sasa ukiwaangalia wako kwenye mstari, kwa hiyo utakuta vinapendeza vidada, vikaka vinapendeza. Sasa ule mvuto ule, ukiangalia kucha zao, ukiangalia macho yao yako asilia, vile walivyoumbwa, mili yao imetulizwa. Vijana mili imetulia ina nguvu, mabinti mili imetulia ina nguvu. Oh, inakuwa inavutia, inapendeza. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu, nafikiri ni mtumishi wa Mungu Solomon aliandika hivi katika Wimbo Ulio Bora. Hebu tuangalie pale Wimbo Ulio Bora uone jinsi Biblia inavyomsifia kijana. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Angalia katika Wimbo Ulio Bora mlango wa 6, angalia jinsi Biblia inavyomsifia kijana.
Anasema hivi, Wimbo Ulio Bora 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10, mpendwa wako amekwenda wapi? Kijana huyo anasema, wewe uliye mzuri katika wanawake. Huyo kijana huyo, ndio maana watu wanampenda kijana, ni mzuri, binti mzuri, kijana mzuri. Mpendwa wako amegeukia upande upi, ili tumtafute pamoja nawe? Kijana ndo anatafutwa, binti ndo anatafutwa. Mpendwa wangu ameshukia bustani yake kwenye matuta ya rehani, ili kulisha penye bustani, ili kuchuma nyinyororo. Aha, mimi ni wake mpendwa wangu, naye ni wangu. Hulisha kundi lake penye minyororo, penye nyinyoro. Ehe, mpenzi wangu mzuri kama Tirza. Hata Tirza sijui ndio kitu gani, utajua mwenyewe. Mwenye kupendeza kama Yerusalemu, wa kutisha kama wenye bendera. Huyo binti huyo, kijana huyo anapendeza kama bendera, mwenye kutisha, yani anapendeza mpaka anatisha. Sema aha. Mstari wa 5, uyageuzie macho yako mbali nami, kwa maana yamenitisha sana. Sio kutisha kubaya, yani anapendeza, amepitiliza. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi. Angalia kijana anavyopendeza, nywele zake ni kama kundi la mbuzi. Ehe, wakijilizaza mbavuni pa Gileadi. Meno yako kama kundi la kondoo. Umeona wale kondoo wanaokatwaga manyoya wanavyopendezwa, weupe kama sufi. Meno yako kama kundi la kondoo. Sasa meno ya mtu mzima pengine ilishatoka zamani, kwa hiyo ni mapengo, hayapendezi hivi. Uongo kweli? Jamani, sifundishe sifundishe? Meno yako kama kundi la kondoo wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Anazidi kumpendezesha kijana wa kike, kijana wa kiume. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya barakoa yako. Yaani anajaribu kumpendezesha kijana. Ndio maana wengi hatupendi uzee, tunataka ujana, kutaka hizi sifa. Angalia mstari wa 8. Wako malikia 60 na masuria 80 na wanawali waliohesabika, mpaka wanahesabika na idadi yao. Huwa wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wakamwona wakamwita heri. Malikia na masuria nao wakamwona, wakamsifu wakisema, ni nani huyo atazamaye kama alfajiri? Huyo binti huyo atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera. Sema aha. Wengine hamjawahi kusoma hilo andiko. Unaona, ndio maana watu wengi sasa, ndio maana watu wengi wanafurahi waitwe vijana, hata kama umri umepita, lakini unatamani uitwe kijana. Hata Goliath mwenyewe, hata Goliath mwenyewe ambaye anamwakilisha shetani, yeye naye Goliath anasemaje? Anasema hivi, nimemuona Daudi. Alipomuona Daudi akasema, angalia, ni kijana mdogo mzuri. Hata shetani anawajua vijana wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Goliath anachukua nafasi ya shetani. Shetani na yeye anawajua vijana wa kiume wazuri, anawajua vijana wa kike wazuri. Hata angalia Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 42. Hapa Goliath akichukua nafasi ya shetani, angalia, anasifiwa Daudi, anaambiwa hivi, hata Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa uzuri ule, uzuri wa Daudi, uzuri wa kijana, ile anavyovutia, vile anavyopendeza, macho ya Daudi. Goliath anasema macho yake ya kijana, macho mazuri, uso wake mzuri, kijana mzuri.
Hivi vitu sasa ndivyo ambavyo watu wengi hatupendi kabisa uzee, hatupendi kabisa uzee. Naomba niulize swali. Umewahi kusikia watu wanasema nimemuona mzee ana sura nzuri? Naongea na wewe. Umewahi kuona? Au kwenye Biblia kuna mahali pameandikwa mzee Obadia mwenye sura nzuri? Umewahi kusikia? Anasifiwa nani? Anasifiwa nani? Tuko pamoja hapo eh? Tuko pamoja hapo eh? Anasifiwa kijana, hasifiwi mwana mbaba. Au umewahi kusikia Miss Tanzania ni wa miaka 55, 48? Umewahi kusikia vitu hivyo? Bibi, kuna Miss hata watazamaji hawatakuwepo. Uongo kweli? Hata watu wa kutazama huyo Miss hawatakuwepo. Watasema nyie mnatutania, mnatuletea mamisi watu wazima, mamisi watu waliozeeka. Kwa hiyo kijana ana mvuto wa ajabu. Hata ukimtazama picha yake, akiposti picha yake kijana anavutia, anavutia ndugu zangu, kijana anavutia. Hata waimbaji vijana wanavutia, vijana waimbaji vijana hawa wasingo hawa, anaimba peke yake hawa. Utaona akiimba peke yake kwa kuwa ni kijana, utakuta anavutia, anapendeza. Hata akiimba tabasamu lake linavutia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kijana. Sasa hiyo ndio kinachotafutwa. Watu wanakataa uzee, wanatafuta ujana, wanatafuta ujana. Kwa tunajitahidi tubadilishe sura zetu, tubadilishe nyuso zetu, tuwe wazuri, tuvutie kama vijana. Kwa nini? Kwa sababu kijana anapendeza. Lakini mzee akiimba tunaangalia tu hivyo hivyo, tufanyaje sasa? Akiimba mzee, yaani unachoka wakati mwingine, akitabasamu kama anakemea. Huyo akicheka kama vile ndo anasema jamani ondokeni kwenye hizo nyimbo. Yupo tu mzee. Kwa sababu gani? Umri umepita. Kwa kweli hutapata wateja wengi. Wimbe sijui sasa na tabasamu mzee, wengi hawatakufuata. Uongo kweli? Uongo kweli? Kijana akitabasamu utapenda. Kijana akitabasamu uso wake wakati anaimba utapenda. Sijui kama mtandaoni, naomba niulize swali baya kidogo. Sijui kama umewahi kuwaona hawa ma IT hawa wanaoshughulika na mitandao. Sijui kama umeona wanarushaga picha za watu wazima mitandaoni za nusu uchi. Sijui kama umeona vitu hivyo. Hawarushi picha za wazee, watu wazima. Sasa ndio ujue kwamba kumbe uzuri, kumbe ujana ni mzuri. Sema aha. Kwenye mitandao hawezi kurusha picha za mtu kazaa na miaka ana watoto watano sita, eti kakaa nusu uchi. Warushe naye atakayempa hiyo atakaangalia hiyo. Hawaangalii vijana wataitupilia mbali. Wanataka nini? Wanataka waangalie posti nzuri za vijana ambao hawajazaa, mabinti wazuri. Kuna sababu kwenye ujana. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Unapenda kusikia? Unapenda kusikia? Hawezi kurusha picha ya bibi ana mimba. Wewe kuona wamerusha posti ya mama ana mimba halafu yuko nusu uchi. Umewahi kuona vitu hivi? Shetani naye ana akili. Shetani naye ni choka la zamani, anavutia vijana kupotosha ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanarushwa mitandaoni wadada wale ambao hawajaolewa, hawa ndio Ibilisi na yeye anatumia chambo cha kuwavutia watu. Kwa nini? Kwa sababu kijana anapendeza, maumbile yake yanapendeza, body structure yake inapendeza. Ukimwangalia binti kijana kwenye mtandao, watu wanafurahi sasa. Kwa hiyo watu watatazama, lakini hawaweki mapicha ya mamama sijui na watoto wanne, wataweka ya nini? Shetani anafikiria ana akili. Shetani ana akili kubwa, hawezi kuweka vitu vya namna hiyo. Sasa kwa nini wengi tunatamani umri ungerudishwa nyuma, tuwe kama ipige hatua nyuma, turudi nyuma kidogo. Unajua ni kwa nini? Sababu ni hii hapa. Sema aha. Angalia katika Marko, angalia katika Marko, sababu ni hii hapa. Kwa nini watu wengi wa mama wa baba wanapenda sana waonekane vijana? Sababu hii hapa. Marko mlango wa 16 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Wakaingia kaburini. Hawa ni akina Mariamu na Magdalene. Sikiliza kwa makini sasa, ndio naende ndio kwenye moyo hapa sasa wa somo langu la leo. Anasema wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Akina Mariamu hawa wanaenda kaburini ili wakautazame mwili wa Yesu Kristo kaburini. Biblia inasema wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu. Wanastaajabu nini? Hawajawahi kumuona kijana wa namna hiyo. Hawa wanafunzi wa Yesu, akina Mariamu hawa, hawajawahi kumuona kijana mzuri kama yule katika maisha yao yote. Hawajawahi kuona sura nzuri kama ile. Kumbe wamemuona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sura nzuri tunazoziona ndugu zangu, nzuri za vijana, hiyo ni mifano, ni mifano, nasema ni mifano, ndivyo sura zilivyo za malaika. Angalia, angalia pale, wakaingia hekaluni, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu, manake wakashangaa. Wanashangaa nini? Naye akawaambia, msistaajabu. Mpaka mwenyewe amewashtukia kwamba hawa wananiangalia, wananishangaa. Mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Ndiyo maana watu wanatafuta, sio watu na mimi tunaupenda ujana kwa sababu ujana umebeba sura ya malaika. Malaika mbinguni ni vijana tu. Piga kelele haleluya! Malaika mbinguni ni vijana tu. Hebu tuangalie, tuongeze utamu kidogo hapa katika Yohana, angalia katika Yohana tena tuongeze utamu kidogo hapa katika Yohana mlango ule wa 20 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi: lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, akainama akachungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe. Bwana asifiwe. Wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu mmemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, akamwona Yesu amesimama. Sikiliza hapo, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Come on, asijue ya kuwa ni Yesu. Maria alikuwa na Yesu miaka 3 na nusu. Alimuona Yesu, alimfahamu Yesu. Yesu anakufa, Maria anamuona. Lakini leo Yesu amefufuka, sio kama yule waliompiga juzi, sio kama yule aliyesulubiwa juzi, sio kama yule Yesu tulikuwa tunamtazama siku zote. Oh, Mariam akawa anamuona Yesu kama kijana mmoja wa miaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimemuona kama mtunza bustani. Dunia nisikie. Mariam anasema nimemuona kama mtunza bustani. Ayayayaya, mtunza bustani anayeongelewa hapa si mwingine, anamwambia alifikiri ni Adamu yule wa kwanza. Hapa ndipo tunajua ya kwamba dhambi imefanya mambo ya ajabu na ya kutisha. Imetuondolea uzuri wetu kama malaika, imetuondolea heshima yetu na utakatifu wetu kama malaika. Kumbe Adamu alikuwa ni mzuri. Mariamu alipomuona Yesu akasema nilifikiri ni yule Adamu wa kwanza, mtunza bustani. Come on, come on, come on. Ndio maana watu wanaupenda ujana, wanapenda sura za vijana. Kwa nini? Kijana ni mzuri, amebeba sura ya malaika. Hiyo ndio sura ya malaika mbinguni. Malaika ni wazuri kama vijana. Sasa kijana wa duniani, ongeza mara 100, zidisha mara 100 tena, ongeza mara 100 tena hilo jibu lako, ndipo upate sura ya malaika. Oh, malaika ni wazuri ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maria anamuona akisema ni mtunza bustani. Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Aya, unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, Ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Hata Maria ayaya hakumtambua Yesu. Sema aha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Maria, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu. Come on. Naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona kijana. Come on. Oh, nimemwona kijana, nimemwona kijana. Come on. Amemwona kijana Yesu. Haleluya. Amemwona kijana Yesu. Ndio maana kumbe naanza kuelewa umri wa vijana ndio umri, ndio muonekano, ndio sura ambayo malaika wanayo kule mbinguni. Haleluya. Malaika wana sura nzuri. Uzuri wenyewe sio uzuri wa siku moja. Uzuri wa malaika mbinguni ni uzuri wa milele na milele na milele na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa maneno nayahubiri mahali hapa? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, unapenda nikwambie mpendwa wangu. Hivi mnafahamu kanisa? Hivi mnafahamu ndugu zangu ya kwamba sisi wanadamu tulitoka mbinguni? Aya, watu hawajafahamu. Angalia Biblia yako katika Luka mlango wa 15. Tulitoka mbinguni sisi, hatujatoka duniani, tulitoka mbinguni, nyumbani kwetu ni mbinguni. Angalia Luka mlango wa 15 mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema hivi. Luka sasa, angalia katika Luka mlango wa 15 mstari wa 11 na kuendelea mpaka wa 12 hivi. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Hebu sema kwa nguvu. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja, Biblia ni mafumbo. Mtu mmoja ni Mungu. Wana wawili ni mimi binadamu na malaika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, anasema hivi, anasema yule mdogo ndio sisi. Kwa hiyo kaka zetu, malaika ni kaka zetu, malaika ni dada zetu. Sema aha. Yule mdogo akamwambia baba, baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Unaona? Hata baada ya siku nyingi yule mdogo, siku si nyingi, yule mdogo akasafiri kwenda nchi ya mbali. Nchi ya mbali ndiyo hii dunia tuliyoko. Mimi na wewe tumetoka mbinguni. Utaniuliza, mtumishi wa Mungu, kivipi? Twende tena tuangalie andiko lingine linalotuthibitisha kwamba sisi tumetoka mbinguni. Angalia katika neno la Mungu katika Yeremia sasa, mlango ule wa Yeremia, mlango ule wa kwanza mstari wa 5 inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe. Kabla Eliya, kabla Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Manake sisi asili yetu, mimi asili yangu, hebu jinyoshe mkono mwenyewe, mimi asili yangu ni mwenyeji wa mbinguni. Haleluya. Mshike mkono jirani yako mwambie, alo, sikujua wewe asili yako ni mwenyeji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii kigelegele, manake mlikuwa hamjajua hilo, mlikuwa hamjajua hilo. Sasa hivyo ni lazima, ni lazima, nasema ni lazima wewe na mimi lazima turudi kule tulikotoka, nyumbani kwetu. Haleluya.
Amina.
Unapenda nikwambie tena?
Amen.
Pointi ni hapa, au nisema kitendawili kigumu ni hiki hapa. Sasa unafahamu, unapokaribia uzee unakaribia kifo. Uongo kweli? Nasema uongo kweli?
Amina.
Miaka inaposogea, umri unaposogea, manake unakaribia kifo. Tunakaribia umri unapoenda miaka 49, 50, 70 hivi, manake kifo kiko wakati wowote kitatupata. Sasa wakati unavutwa, kifo kinakuvuta, unataka kwenda kufa. Sasa mwili Mwili hii sasa unakuwa kama vile hautaki, Mwili unakuwa kama hautaki. Roho yako sasa iliyotoka juu inataka sasa iende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako si umezeeka, umri umeenda, sasa unatamani uende mbinguni. Mhubiri 12:7 anasema mwili unairudia ardhi, lakini roho huenda kwake mbinguni alikotuumba Mungu. Sasa unaposegelea kufa, unaanza kutamani ile sura ya kwako, ile ya kimbinguni, ile sura ya kimalaika. Kwa hiyo unaanza kutamani muonekano ule wa ujana wa kimalaika, unaanza kutamani ule muonekano wa malaika wazuri walioko mbinguni. Roho yako inaanza kutamani sura ile ya nyumbani ulikotoka. Hii ndiyo siri. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena ndugu yangu, umri unapoenda, manake kinachokwenda kutokea ni kifo. Sasa roho yako iliyotoka mbinguni inaanza sasa kutamani, inaanza kutamani ile sura ya mbinguni. Tumeshaona kwamba yule malaika ni kijana, tumeona malaika ni kijana, tumesoma katika Marko ile 16:5. Sasa roho yako inatamani sasa kuwaona malaika. Si unakumbuka kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo, tulikuwa tunaimba hivi: malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Kwa hiyo wewe sasa roho yako inaanza kuwaona hao malaika wazuri sana. Unaanza kuona zile sura za vijana malaika wazuri sana. Unajua roho inaona, unajua roho inaona. Watu hawajafahamu. Unalala usingizi, Hebu mwamshe jirani yako kama analala. Unajua roho zinaona. Sasa roho yangu na roho yako inaona sasa kwamba muda wangu wa kurudi nyumbani nilikotoka, kama tulivyosoma katika Luka 15:11 na kuendelea. Sasa roho yako sasa inavutwa, roho yako inavutwa kwenda nyumbani, unakaribia kufa. Ndio maana sasa unaanza kuhangaika, mimi nataka tule ujana. Na wakati umetoka kwenye ujana, unautaka tena ujana wa nini? Manake unakuja ujana namba 2 wa kuonekana kama malaika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hiyo ndiyo sababu na wale walioenda mbinguni, wale walioenda mbinguni, waliomuona Ibrahimu, wanasema Ibrahimu ni kama kijana mdogo tu, kijana miaka 25. Sisi tunasema baba wa imani, tunasema Ibrahim ni baba wa imani. Lakini nataka nikwambie wapendwa, wale walioenda mbinguni wanasema Ibrahim ni kama kijana mdogo kabisa wa miaka 25. Tukienda mbinguni kuna mvuto kama malaika, kuna mvuto kama kijana. Na watu wengine hawajajua ya kwamba ndugu zangu, utakapokufa tu, nitakapokufa tu, tutakwenda kuwa kama malaika. Mathayo 22 mstari wa 30, angalia. Mathayo, angalia sasa. Mathayo 22 mstari ule wa 30, angalia pale Mathayo 22 mstari ule wa 30. Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Sema haleluya. Sema haleluya. Wapendwa, anasema hivi, kama utakufa sasa, utakufa kulingana na neno la Mungu, unaenda mbinguni, unakwenda kuwa na sura ya malaika. Daudi leo yuko mbinguni, ana sura kama malaika tu. Huwezi kusema huyu ni binadamu katoka mbinguni. Huwezi kusema huyu katoka mbinguni duniani. Hapana, wote tunakuwa na sura kama malaika mbinguni, tunavutia wote hivyo hivyo, kama kijana wa miaka 19, kijana wa miaka 20, kijana wa miaka 25. Ukimwona Musa leo usifikiri utakuta ni mzee fulani hivi, ni kijana mzuri. Ukimwona Petro, ukimwona Yohana, ni vijana wazuri sana. Ndio maana wengi tunapenda ujana. Kumbe umri unaposogea, unapopenda ujana, kumbe kuna kitu kimefichika ndani mwetu cha kutuonyesha kwamba kuna sura nzuri unatakiwa uende ukaipate. Ukimwangalia Bikira Maria aliyemzaa Yesu leo mbinguni, utasema ni kamwali tu kamezaliwa jana tu, dada mzuri wa kupendeza. Ehe, ndio maana wengi tunapenda tuwe kama malaika, tunapenda tuwe kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa kanisa. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Oh, watu wengi hawajafahamu, watu wengi hawajafahamu ya kwamba huu mwili tulio nao duniani ni mwili wa kupita. Uko mwili mzuri, unapokufa sasa, unapokata roho sasa, unapewa mwili mzuri. Hebu angalia katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 40 mpaka 49. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:40 mpaka 49. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali. Haleluya. Na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Iko miili ya rohoni, tena iko miili ya kimbinguni. Bwana asifiwe. Ndio maana tunapenda tupate hii miili, tunapenda tuwe kama vijana. Sio siri kwamba turudi sasa nyuma eti ndio, hapana, sio hicho, sio hilo lengo. Lengo ni Mungu anakusogeza polepole. Ukifika mbinguni, kama tulivyosoma katika wimbo ulio bora, tutapewa nywele nzuri mno, nywele za kuvutia, tutapewa macho mazuri mno kama malaika, tutapewa yani vitu vizuri, macho ya kuvutia, uso mwangavu, mwororo, uso mzuri. Nani anataka aenda kaupate uso mzuri jamani? Nani anapenda akapate uso mzuri kanisa? Wengine wamekasirika sijui jamani, hawataki kwenda kupata hizo sura. Nani anataka akapate sura nzuri wapendwa? Nauliza tena, nani anasema yani natamani nikaione hiyo sura? Nani huyo angepiga kigelegele mbele za Bwana? Angepiga kigelegele mbele za Bwana. Mwangalie jirani yako, anapenda akaione hiyo sura nzuri kwa Kristo. Shetani ndiyo maana anatumia nguvu zote kutupa mikorogo aina tofauti tofauti, wanja, lipstick, makeup, karolaiti, ili atutengeneze angalau na sisi tufanane fanane na malaika wa mbinguni. Wapi amekosea? Hawezi. Nasema hawezi. Katuletea mikorogo ya China, mikorogo ya India, ili atubadilishe dada zetu wapendeze kama malaika. No, hakuna anayeweza kupendeza kama malaika. Mwisho wao wanachubuka tena, sura zinakuwa mbaya. Oh, iko sura moja tu mbinguni kwa jina la Yesu. Oh, iko sura mbinguni wapendwa. Nataka leo twende mbinguni kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema mchungaji, na mimi endelea kunifundisha, nataka nikaione hiyo sura mbinguni. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajitahidi, watu walikuwa hawajajua, analeta news, analeta news. Unajua hizi news Ibilisi kaziongeza, kwa ni ndefu kama inchi moja, sijui kama inchi moja. Yaani Yesu alitoka mbinguni, kwa mbinguni anafahamu malaika walivyo. Kwa hiyo anajaribu sasa na sisi dada zetu awapendezeshe, angalau wafanane na malaika mbinguni. Kamwe hawawezi dada zetu kupendeza wa duniani kwa kuwekea manyusi kwenye macho yao. Tutapendeza tukizingia mbingu kwa jina la Bwana. Tukiingia mbinguni, Ibilisi amechapia, anachapia dada zetu kwa jina la Bwana. Wanawake mkataeni kwa jina la Bwana. Aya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 . Anawavua dada zetu nguo hadharani. Ni shetani, sio wao, sio kwa kutaka. Mtu mwenye akili huwezi kuvua nguo zako, watu wanakupiga picha tunatembea uchi. Hiyo yote ni shetani anatafuta aonyeshe uzuri. Mnaona duniani ni pazuri. Oh, duniani ni pazuri, angalia wadada wanatembea uchi. Yaani iko malaika mbinguni ndio wazuri kwa jina la Bwana. Oh, malaika ni wazuri mbinguni kwa jina la Bwana. Wanapendeza, wanavutia. Haleluya. Sio hivyo anavyofanya Ibilisi kuwavua dada zetu nguo ili tuone ni wazuri, wanapendeza, wanapita, wanapendeza. Hapana, mbinguni ndiko wanakopendeza. Amekosa la kufanya shetani. Oh, anajaribu kuiga, hawezi kupata sura ile ya kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kuna malaika wengi, ndugu zangu, wengi sana. Dada mmoja wa Mbeya anaitwa Nyisa Kichaula anasema alipofika mbinguni aliona malaika wengi sana, yani wamechanganyikana na wanadamu waliotoka duniani. Akamuuliza Yesu, Yesu, sasa Kwa nini unatuambia tuendelee kuhubiri injili duniani wakati Mungu ana watu wengi sana huku mbinguni? Yesu akamwambia, wewe nenda kawahubiri watu habari zangu. Na mimi nimetumwa mchana wa leo nikuhubirie habari za Yesu, ya kwamba iko sura ya ujana inakusubiri mbinguni kwa jina la Bwana. Iko sura nzuri. Oh, unautamani ujana leo, unatamani uwe kama kijana, ni kwa sababu ulikuwa hujajua siri ya kwamba umri umesogea wa kwenda nyumbani kwetu tulikotoka. Kwetu ni pazuri, kwetu ni pazuri. Umekaribia kwenda nyumbani kwetu pazuri, ili ukapata ile sura nzuri ya Bwana Yesu. Ndio maana unatamani urudi tena uwe kama kijana. No, usitake kurudi tena kuwa kama kijana, endelea mbele ili tukaipate sura ya kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi uzee unapokuja tunaukataa. Kwa nini? Tunakataa sura za nyumbani kwetu. Tunataka sura za nyumbani kwetu. Tunataka muonekano wa nyumbani kwetu. Ukiona mtu anakasirikia uzee, usimchukie. Ujue hajaelewa, ila roho yake inakaribia kurudi kwa Bwana wake Yesu. Roho yangu, roho yako inataka kurudi kwa Bwana Yesu. Inapotaka kurudi kwa Bwana Yesu, kwa hiyo haitaki tena ile sura ya uzee wa kidunia, haitaki tena makunyanzi ya kidunia. Anatamani muonekano na sura ya nyumbani kwao. Kwetu ni pazuri mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu nyosha mkono wa kulia, nyosha mbinguni namna hii. Tunaponyosha mkono namna hii, maana yake nyumbani kwetu ni kule mbinguni. Bwana asifiwe. Watu hawajajua. Nyosha mkono namna hii. Unaponyosha mkono mbinguni unasema nyumbani kwetu ni kule. Bye bye. Iko siku nitaondoka. Haleluya. Binamu yako alishakufa, alishaaga dunia. Bwana asifiwe. Mama alishakufa, alishaaga dunia. Uongo kweli? Mumeo alikufa, alishaiaga dunia. Uongo kweli? Mwanao alikufa, alishaiaga dunia, akaaga dunia, kaenda nyumbani kwao, na sisi tunaenda nyumbani kwetu kwa jina la Bwana. Usihangaike na makeup, usihangaike na mkorogo, usihangaike na takataka za dunia hii. Karibu Yesu anakuja kukuchukua. Karibu Yesu anakuja kupeleke. Hapa tunapita tu, sio nyumbani kwetu, sio nyumbani kwetu, sio nyumbani kwetu. Hapa sio nyumbani kwetu. Mwangalie jirani yako, hapa sio kwetu, tunapita, tunapita tu, tunaondoka, tunaenda nyumbani kwetu. Hapa ni mahali pa kupita muda mfupi. Wengine wamepita miaka 50, wengine 35, wengine 40. Kama mimi na wewe tuna miaka 50 tumezidi, manake muda wetu wakati wowote tunaondoka kwenda nyumbani. Bwana apewe sifa kanisa. Haleluya. Wangapi wamenielewa kwamba kwa nini hatutaki uzee, tunataka ujana? Wengine huko hawajanielewa, hapa hawajanielewa, hawanyoshi mikono, hapa napo hawajanielewa. Wangapi wameelewa kwamba aha, kumbe ndiyo maana watu wengi hatutaki uzee, kumbe ni ujana wa malaika wa mbinguni unatuita. Bwana asifiwe. Siri ya kufanya sasa, baada ya kuyajua hayo, siri ya kufanya, umri unapokataa, unapoona hupendi tena, hupendi tena makunyanzi, hupendi tena imvi, hupendi tena vitu vinakuota ota usoni, sijui maupele upele yanakuota ota usoni, hupendi tena kuitwa bibi, hupendi tena kuitwa babu. Unapoona hupendi kuitwa bibi, kuitwa babu, kwa mkiwa shikamoo, hupendi uonekane ni bibi. Unapoona vitu vya namna hiyo, anza kutengeneza maisha yako ya milele, manake tayari unakwenda kwenye maisha ya milele. Yako maisha ya milele mbinguni. Haleluya. Yako maisha ya kutokuchoka. Haleluya. Duniani tunachoka na kazi ngumu, tunachoka na ndoa ngumu, tunachoka na maisha magumu na magonjwa na mateso mbalimbali. Tunaenda mbinguni kufutwa reso na Kristo Yesu. Tunaenda kwenye pumziko la milele, mahali pale pasipo na jua, mahali pale pasipo na mwezi, mahali penye utulivu ambapo hakuna baridi kama ya Mbeya, mahali ambapo pana raha ya amani, raha ya milele na milele. Anza kutengeneza mwenendo wako sasa kwa jina la Bwana. Anza kutengeneza maisha yako sasa kwa jina la Yesu. Usikazane kuparua parua mwili, usikazane kutengeneza tengeneza mwili, tengeneza mambo ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Anza.
Sasa unapoona umri umeenda, unapoona miaka imeenda, miaka imesogea, unaanza kuchukia chukia umri, kama nilivyokuambia, anza kumuita Bwana Yesu. Anza kumuita Bwana Yesu. Nakumbuka tunaimba wimbo, tunaimbaje? Tunaimba hivi: tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Hebu sikiliza, tengeneza maisha yako halafu utakufa, halafu utafanya nini? Utapona. Manake hutaenda motoni, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako. Oh, wengine sasa tumepitiliza zaidi. Oh, tukiwa kwenye harusi tunaimbaje? Tunaimba anamelemeta, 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 anamelemeta. Unakuta dada kapiga shela, shela lake zuri, shela lenyewe la siku mbili tu, tena kaazima uongo. Aisha azima shela, akatoa hela, afu tunasema anamelemeta, anamelemeta. Wamama wanapiga vigelegele, anamelemeta, anamelemeta, anamelemeta siku mbili tu, acha miezi mitatu ipite. Ngumi zikishaanza unashangaa mama anarudi nyumbani. Lakini tunakwenda nyumbani kwetu pazuri kwa jina la Bwana. Oh, tunaenda kwa kama Yesu. Mariamu Magdalena alipomwangalia wale malaika wawili vijana, akamwangalia na Yesu pembeni, kama on, akajua hawa wana sura moja, oh, wanavutia pamoja. Hakumuelewa Yesu aliyekuwa naye siku zote. Siku tatu tu zimepita, hakumtambua tena. Mimi nami tukifika juu hutanitambua kwa jina la Yesu. Oh, mwangalie jirani yako vizuri, mwangalie jirani yako vizuri, na yeye akienda mbinguni hutamtambua. Kwa nini? Uzuri atakokuwa nao. Oh, atakuwa amevaa vazi la ajabu. Unapenda nikwambie, unapenda nikwambie? Kule mbinguni kuna madini ya Kristopraso, kuna madini ya zabarajadi, kuna madini ya akikifo, oh, kuna madini ya dhahabu, kuna madini ya rangi tofauti tofauti kama aina 12 hivi. Sasa dhahabu yake, tukio chake, unapopita kwenye hicho kioo ni kiangavu. Sasa zile rangi karibu 12, wakati unapita, ngoja nikwambie, mwili wako unakuwa unameremeta, unameremeta, ni mweupe zaidi ya kioo. Kwa hiyo tukifika mbinguni sasa ni vijana wote, ni vijana wote. Wakati unatembea ukiangalia kwenye ardhi hapa chini unaiona sura yako, unaiona sura yako. Oh, inaaksi, inaleta picha yake, inagonga kwenye mwili. Ikigonga kwenye nguo yako unajiangalia chini. Mama yangu, baba yangu, tutakuwa tunameremeta tu namna hiyo. Utanisahau kwamba ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Utanisahau kwamba nilikuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kushangaa, wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa. Unaweza kukaa mwaka mzima unaangalia tu zile rangi, unaangalia jinsi rangi ya zambarau, zabarajadi, shoham, unaangalia yaspi, ukigeuka hivi unabaki unacheka tu. Ndio maana katika Zaburi Biblia inasema Bwana anacheka. Wangapi wanataka tena tukacheke mbinguni kwa jina la Bwana? Kama unavyoona mabinti wanavyopenda kucheka. Binti bwana, binti mzuri, sio lile linalonuna nuna. Binti mzuri yeye anacheka tu. Ukikutana naye anacheka tu. Ukimwangalia anacheka. Ameiga sura ya nyumbani kwa jina la Bwana. Ameiga sura ya mbinguni kwa jina la Bwana. Biblia inasema katika Malaki mlango wa 4 mstari wa kwanza, nao wataruka ruka kama ndama, maanake kama vijana, kama ng'ombe kijana, kama ndama wanaruka ruka mbinguni, na mimi nitaruka ruka. Na wewe je? Mbona umezubaa? Na wewe je? Come on. Nauliza, na wewe je? Muulize jirani yako, na wewe je? Kama Yesu alivyo, kama Yesu alivyo, ndivyo na sisi tutakavyokuwa. Haleluya. Haleluya. Mateso yote tutayasahau tukifika mbinguni. Vurugu zote za shetani tutazisahau tukifika pale mbinguni. Tutakuwa tunameremeta, tunapendeza. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Usihangaike na mambo ya dunia mpendwa. Usihangaike na ujana wa kutafuta ujana wa dunia. Usitafute ujibadilishe, ujitengeneze, uwe kama kijana wa dunia. Tafuta Yesu, tafuta Yesu aingie ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako. Uwe kijana kwa jina la Yesu. Sio siku moja, uwe kijana milele na milele. Ninatamani niende kuwa kijana milele na milele. Wangapi wanatamani waende wakawe vijana milele na milele? Wangapi, wangapi, wangapi?
Wangapi, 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 wangapi? Ndio maana Ibilisi akijitahidi kunirushia makombora, kurusha maneno, kurusha vurugu zake, mimi naendelea kugangamara. Kwa nini? Naitafuta ile sura ya malaika. Haleluya! Naitafuta sura ya malaika. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Wapige kelele. Ndio maana watu ukiokoka, shetani anapiga kelele kweli. Acha wokovu, acha wewe usiende kwenye wokovu. Kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kuokoka. Wewe rudi, acha wokovu. Kwa nini? Anaifahamu sura ya vijana walioko mbinguni, anafahamu sura ya vijana walioko mbinguni. Bwana asifiwe. Ni vijana wa kupendeza, macho yao yanapendeza. Oh, hata leo hii mpendwa, kama utaondoka kesho au leo, utaenda kuona malaika hao. Bwana asifiwe. Hapa ndipo pa kujitia moyo, hakuna haja kuogopa kufa. Usiogope kufa. Cha kufanya hapa, tengeneza mambo yako. Haleluya! Si tunaimba jamani? Tengeneza maisha yako, utakufa utapona, mkaribishe Bwana Yesu hatawale maisha yako. Hiyo ndio siri. Fanya maamuzi sasa. Bwana asifiwe. Fanya maamuzi magumu. Unajua kuna watu wengine nao wanasema wameokoka, lakini maisha yao ni ya dhambi kama kawaida. Wanasema wameokoka, lakini maisha yao ni ya ushetani tu. Wanasema wameokoka, lakini wanaambiwa na mitume na manabii, hebu lete kucha zako, lete nywele zako, wanapeleka. Sasa wokovu gani wa kumpelekea binadamu mchawi? Umpelekee kucha, umpelekee nywele, huo ni uchawi. Peleka imani yako kwa Yesu, peleka imani yako Yesu akuokoe, peleka imani yako kwa Yesu. Nasema peleka wokovu wako, wokovu uko mikononi kwa Yesu. Twendeni kwa Yesu kwa jina la Bwana. Nasema twendeni kwa Yesu kwa jina la Bwana. Kama umeamua kuokoka mpendwa, huu ndio wakati wa kuokoka kweli kweli. Yesu anarudi. Kama Yesu anarudi, anarudi kwa kila mtu kwa saa yake, kwa kila mtu kwa majira yake. Huenda mwingine anaweza kukurudia Yesu kwako kesho, mwingine kesho kutwa, huenda nitatangulia mimi. Nataka nikwambie, anza kutengeneza maisha yako, usitengeneze mambo ya dunia hii, usitengeneze mambo ya ngozi ya mwili huu. Oga, paka mafuta ya kawaida, piga moto mbele, piga injili, lete watu kwa Yesu, fanya kazi ya Bwana. Nataka nikwambie, hapo ndo kutengeneza maisha yako. Haleluya! Fanya maamuzi magumu mchana wa leo. Fanya maamuzi magumu mchana wa leo. Dhambi ni mbaya, uasherati ni mbaya, kiburi ni kibaya, matusi ni kibaya. Nataka nikwambie, tusiwaige watu ambao hawaendi mbinguni, tusiwaige watu wa shetani. Kama nataka kwenda kuchukua sura ya malaika mbinguni, amua leo, amua leo, tubu dhambi zako kumaanisha kuziacha. Acha kiburi. Acha kiburi. Mimi najua kanisa letu la kilokole liko mahali fulani, tuko wengi sana, tunaabudu pale, tuko wengi sana, tumejaa. Sio kama kanisa hili, kanisa dogo. Je, mmejaa? Mnamwabudu Baba katika roho na kweli au ni michanganyo? Je, mnatafuta kutengeneza sura miili au mmetengeneza mioyo yenu? Yesu anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya moyo wako. Bwana asifiwe. Tuko tayari kutengeneza mambo ya mioyo yetu wapendwa? Tuko tayari kutengeneza mambo ya mioyo yetu wapendwa? Neno naambia mchungaji, nataka leo nitengeneze mambo ya moyo wangu, nitengeneze sura yangu ya umilele. Utatengeneza mwili kweli, lakini mwili ni udongo, mwili ni udongo tu, eh? Dada Mariamu alinisimulia siku moja akasema, mchungaji, nilienda kwenye msiba, kafa mama mmoja hivi, basi baba nikasogelea pale na mimi niage maiti. Niliposogelea nikakuta yule maiti wamempaka wanja, wamempaka lipustiki, wamempaka kila kitu, lakini ndo anaenda kuliwa na wadudu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Duniani ni upuuzi mtupu, duniani ni shida tupu. Hata tukajilemba tukajipendezesha tuwe kama vijana, haitatusaidia. Cha kutusaidia, tutengeneze mioyo yetu. Haleluya, tutengeneze mioyo yetu. Haleluya. Tengeneza mambo ya moyo wako.
Acha zinaa, acha zinaa, acha zinaa. Umeokoka lakini ni mzinzi, unapenda zinaa. Hapana, hutaweza kwenda kupata ile sura ya kijana mbinguni, malaika. Oh, tengeneza mambo ya moyo wako. Kuna watu wameokoka lakini ni wambea, lakini ni waongo. Huwezi kwenda kupata hii sura nzuri. Kuna watu wanasema wameokoka kweli, wameokoka lakini ni wachawi. Wengine ni wazee wa makanisa na wanasema wameokoka, lakini tuna tetesi zao. Wanakuambia huyu mama mchungaji huyu mchawi kweli kweli, lisemwalo lipo. Mbona wasiniseme mimi mchawi? Mbona wasimseme mke mchungaji Kapagi pale mchawi? Ukisikia tunasema huyu mchawi, mchawi kweli, lisemwalo lipo. Huu ni wakati wa kutengeneza mambo ya mioyo yetu, sio wakati wa kutengeneza makanisa. Tengeneza moyo wako, usiangalie wingi wa watu, usiangalie ile kanisa lina watu wengi na mavyombo makubwa kiki kiki wanacheza. Hapa ndo kuna Mungu. Ngoja nikwambie, usilete mchezo kwa Yesu. Yesu anataka watu watakatifu. Jihoji mwenyewe, wewe ni mtakatifu? Jiangalie mwenyewe, wewe ni mtakatifu? Watu wengine wanasema tumeokoka, lakini hasira imejaa kwenye mioyo, hawasamei wenzao, ni kusengenyana tu, amenifanyia hivi, siongei naye. Yesu alisemaje? Patana na mshtaki wako mkiwa bado njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Lakini watu leo wanasema wameokoka, wako makanisani, hawaongei, haongei na jirani yake aliyeokoka, mpendwa mwenzake. Sasa kama umpendi huyu mshirika unayemuona, je, Yesu usiyemuona? Yesu usiyemuona sio ndio utamchukia zaidi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema mchungaji, kwa kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaupiga vita uzee. Hebu weka mkono mbinguni, unasema mchungaji, kwa kweli hata mimi naupiga vita uzee. Mimi wa kwanza nanyosha mkono hivi, na mimi nilikuwa naupigaga vita uzee. Wangapi wananisapoti kwamba na wao na wenyewe wanajaribu kupiga piga vita uzee? Hebu weka mkono mbinguni namna hii. Alafu simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Nataka nikwambie ili hiyo ni message, hiyo ni alarm imegonga kwako ya kwamba mpendwa, karibu utaondoka, karibu utaenda nyumbani kwa baba yako. Ndio maana unaukataa uzee, unataka ujana. Ili tuupate ujana sasa, cha kufanya turekebishe na Mungu. Haleluya! Turekebishe na nani wapendwa? Tumtafute Mungu, tumwambie Yesu, njoo ndani ya moyo wangu, utengeneze mambo ya moyo wangu. Kuna watu wengine kwa kweli jamani, wana hasira kweli kweli, wengine ni wabishi. Ukiwaambia neno la Mungu linasema hivi, wanasema hapana, hayo ni mafundisho ya kwenu. Jamani, Biblia inasema hivi, hapana. Wanabishana na neno la Mungu. Hapana, kiburi kinawapeleka watu wengi motoni, ujeuri unawapeleka watu wengi motoni, ubishi unawapeleka watu wengi motoni. Oh, unasema mchungaji, umesema wale wanaokataa ujana, lakini naongea na wewe mwasherati, wewe ambaye ni mwasherati, unafanya uasherati kwa simu, unafanya uasherati, lakini sio tu, una mameseji mengi ya kuasherati uasherati, na unasema umeokoka. Hutaenda kupata sura ya kijana. Anayekwenda kupata sura ya kijana ni yule aliyetubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Wangapi wanasema mchungaji, nataka nitubu dhambi zangu leo? Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama yasingekuwepo ningeliwaambia, lakini ninaenda kuandalia ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Wangapi wanataka twende mbinguni jamani? Weka mikono mbinguni. Unataka kwenda mbinguni? Weka mikono yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayetaka sura mpya ya kimbingu, anayetaka sura ya kimalaika, anayetaka hata kama wewe sasa sio mzee, ni kijana, unataka sura ya kimalaika, simama juu pale ulipo. Pale ulipo uko nyumbani, unasema na mimi natamani niende nikae kama malaika mbinguni. Simama juu pale ulipo, nataka niombe na wewe. Haleluya. Uko nyumbani, uko mahali popote pale, unasema hata mimi naitamani sura ya malaika, natamani niwe kama kijana. Malaika ni vijana. Basi weka mikono yako mbinguni miwili, sema maneno haya: Ee Yesu Mwokozi,
Ee Yesu Mwokozi,
nimelisikia neno lako, nimekuwa nikichukia uzee, sikuwa najua Bwana, kumbe roho yangu inakaribia kwenda mbinguni, ndiyo maana inatamani sura ya mbinguni, sura ya kimalaika.
nimelisikia neno lako, nilikuwa nikichukia, sikuwa najua Bwana, kumbe roho yangu inakaribia kwenda mbinguni. Ndio maana ninatamani sura ya kimalaika.
Nimegundua nimefanya makosa, nimegundua nimejiharibu nafsi yangu, nimegundua sijafanya sawasawa na mapenzi yako.
Nimejaribu nafsi
Leo nimekuelewa na kuomba, e Bwana, Futa dhambi zangu, uovu wangu, matamanio yangu yaondoe ndani mwangu.
Futa dhambi zangu, uovu wangu, matamanio yangu yaondoe ndani Nakutaka wewe ubadilishe moyo wangu, ubadilishe mwenendo wangu, ubadilishe tabia yangu, nifanye kama wewe, nipe moyo safi, nipe nia kama Yesu, sitaki dhambi,
Na kutaka wewe Yesu ubadilishe moyo wangu, ubadilishe mwenendo wangu, ubadilishe tabia yangu, nifanye kama wewe ulivyo. Nipe moyo safi, nipe nia ndani mwangu kama nia ya Kristo. Ee Yesu, sitaki dhambi tena, sitaki uovu tena.
sitaki uovu nipe neema
Nipe neema ya kufanya mapenzi yako. Tangu leo, e Bwana, niwe wako, nisirudi dhambini tena, nisitamani vitu vya duniani, nisitamani ujana wa duniani.
Sitamani vitu vya dunia, sitamani ujana
E Yesu, nipe macho rohoni, niwaone malaika.
nipe macho ya roho, niwaone malaika, nipe macho ya roho, niwaone malaika,
Nipe macho rohoni, niwaone malaika, nikuone Yesu ulivyo. Nibadilishe e Bwana, nitengeneze sasa, ondoa takataka ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu.
badilishe, ondoa takataka ndani ya moyo, ndani ya nafsi.
E Yesu, ondoa tamaa, tamaa mbaya za ujana wa kidunia.
Ondoa tamaa,
Nataka e Bwana unipe ujana wa kimbinguni. E Yesu, nigeuze sasa, nigeuze sasa, nibadilishe sasa, niwe kama wewe ulivyo, niwe kama wewe ulivyo. Nitangulie Bwana Yesu, niokoe Bwana Yesu. Tangu sasa, tangu leo, sitatamani tena, sitatamani tena dunia hii na mambo yake. Nitangulie e Bwana, niongoze e Bwana. Ninakupenda Yesu, ulimwaga damu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, uliharibiwa kwa ajili yangu, ili mimi nije nipendeze kama malaika. Karibu sasa na kukaribisha kwa moyo wangu wote. Njoo utawale moyo wangu. Sitaki dhambi tena, sitaki matusi tena, sitaki uongo tena, sitaki kiburi tena, sitaki hasira tena, sitaki maneno mabaya tena, sitaki e Bwana, sitaki dunia na mambo yake yote, na kutaka wewe Yesu. Karibu ndani ya moyo, karibisha Yesu, karibu ndani ya moyo, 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 katika jina la Yesu. Ninakuombea sasa. Baba mwema, asante kwa ajili ya watu hao ambao wamelisikia neno lako. Baada ya kulisikia neno, kila mmoja amekubali ya kwamba tuko tayari kubadilika. Tunataka tutengeneze wewe Kristo. Naomba mtengeneze kaka huyu, mtengeneze dada huyu, ondoa matakataka ndani ya moyo wake yatakayomuondolea uzuri wa malaika mbinguni, yatakayomuondolea sura ya kimalaika mbinguni, yatakayomuondolea umilele wa mbinguni. Ondoa takataka ndani ya moyo wake, mpe moyo safi tangu sasa, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Usisahau sasa, usisahau kusubscribe katika simu yako, subscribe pale au share na wengine wasikilize masomo kama haya, na kuhakikishia unapo share na wengine unaifanya injili iende mbele. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Tuonane Jumapili tena. Bye bye.